Zimebaki siku takriban 12 kwa ajili ya kuweza kuaga mwaka 2022 kuingia mwaka 2023. Nasema asante Mungu. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Wilvin Train Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nazungumza michezo hapa na George Ambangile. Mimi napenda kumuita kocha mara zote nikikutana naye. Niko naye hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu. Tunafahamu tumeshuhudia michezo ya ligi kuu kwa juma ambalo limepita, lakini pia tutashuhudia michezo ya ligi kuu ya NBC siku hizi za karibuni hapa Young Africans akimkaribisha Coastal Union, lakini pia Simba akisafiri kilomita kadhaa kumfuata Kagera Sugar. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Uturuki, Marekani pamoja na Dubai. Ndani ya siku chache tu mzigo wako unafika ukiwa salama, bila kusahau K4S Security wanafanya mimi nakuwa salama sana masaa 24. Kama ni mtumiaji mkuu wa mitandao ya kijamii, wanapatikana pale Instagram kwa jina la K4S Security. Wa follow. Bana kocha George Ambangile, habari?
Salama tu, mambo vipi?
Mimi niko vizuri, sijui wewe.
Niko vizuri pia.
Tuzungumzie mambo ya ligi kuu kwa namna ambavyo yanaendelea. Siku nyingine nitakutafuta tupige stories za namna hiyo. Young Africans anamkaribisha Coastal Union katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo wa awali Coastal Union walipoteza, lakini pia kwa michezo ya mwisho ambayo tumeshuhudia Coastal Union amepoteza mbele ya KMC, Yanga akiondoka na ushindi wa magoli 3-0. Tupitishe, unaona ni mchezo wa namna gani?
Unatamani ingekuwa Coastal Union labda msimu uliopita. Kwa jinsi aina ya football walikuwa wanacheza, excuse me, hasa raundi ya pili ya msimu. Ukiacha raundi ya kwanza walikuwa vizuri, walianza vizuri ligi chini ya Melis Medo, hapa katikati alivyoondoka hawakuwa sawa, baadaye alivyorejea Juma Mgunda wakarudi tena vizuri mpaka wanaenda kucheza fainali ya Azam ya Federation. Lakini msimu huu of course unaelewa baadhi ya wachezaji ambao wameondoka, takriban wachezaji wanne hivyo watano ambao ni wazuri sana. Hawajaanza msimu vizuri sana na bado wanaenda kukabiliana na Yanga ambao hawaonekani kuslow down. Yaani wanaonekana ni timu ambayo hata katika siku ambazo hawachezi vizuri bado wanaweza kutafuta njia ya kuvuna alama tatu. Ukiacha labda ule mchezo dhidi ya EF, lakini michezo mingine yote ipo kabla ya hapo walikuwa hawapo katika ubora wao, lakini wanavuna alama tatu. Na wachezaji baadhi ambao walikuwa wameumia, wengine wanarejea. Kwa wanaenda kukutana na Yanga ambao nyingine ambayo imetimia tu vizuri tu. Kwa Coastal Union watahitaji A+ game. Yaani itabidi wacheze mechi ambayo haina chembe chembe yoyote ile ya makosa. Kwa sababu Yanga watakuwa zibu tu. Na mimi ninafikiri hakuna timu ambayo haifungwe. Na Coastal Union anaweza akawa ganda la ndizi kwa Yanga. Ila sio guarantee. Yaani kwa hali ya kawaida hata ukifuata makampuni ya kubashiri utaona kabisa yani zile odds ambazo amepewa Yanga na ambazo atakuwa anapewa Coastal Union. Yanga lazima atakuwa anapewa kipaumbele sana cha kushinda mechi, lakini hiyo ni nje ya uwanja, ndani ya uwanja ni kitu kingine tofauti. So nafikiri kwa Yanga hawatokaa kwenye akili zao wakifikiria ni mechi rahisi, ila watakuwa wanafikiria ni mechi ambayo wanatakiwa wavune alama tatu kama wanahitaji kutetea tena taji lao.
Sawa, umezungumza labda ingekuwa kosi ile ambayo tumeona misimu iliyopita. Unamaanisha kwamba kuondoka kwa Juma Ramadhani Mgunda kumeathiri moja kwa moja mfumo wa uchezaji wa Coastal Union?
Kocha peke yake haitoshi. Mimi nafikiri kocha yoyote yani akiwa na wachezaji wazuri anafanya vizuri. Kwa sio issue ya Juma Mgunda, hata Mgunda angebaki alafu wachezaji wengi ndo angeondoka, bado ingekuwa ni tatizo kwake. Nakumbuka hata acha msimu uliopita ule mwingine tena kipindi kile ana Sudi Dondola golini, ana Ame Mwamnyeto, akina Ayubu sijui walivyoondokaga wale, ukamsikia hata yeye mwenyewe alisema alianza kusafa, inabidi achukue vijana wengine wadogo kuanza kuwaweka vizuri. Baadaye hapa katikati akaondoka Bushe maji mengi sijui, pia wakaanza kustruggle tena. Kwa hiyo ni huwa inatokea, yani kocha peke yake haitoshi, unahitaji wachezaji ambao ni wazuri. Kwa hata kama sasa hivi angebaki bado Juma Mgunda Coast, kama wachezaji bado sio wa daraja lile sana kama walivyokuwa msimu uliopita, bado ange struggle tena vile vile. Of course sio kwamba sasa hizi wana wachezaji wabaya. Nafikiri Triple G ni mchezaji mzuri katikati ya kiwanja. Emery anafanya vizuri kwenye fullback ya kulia licha ya kwamba ana ups and down. Nafikiri kwenye center back kumpoteza Amani Kiata kwa msimu uliopita ilikuwa ni pengo kubwa sana, alikuwa anacheza vizuri sana. Lakini ndio itabidi hivyo tu, yaani itabidi waendelee hivyo kucheza football.
Kwa hiyo sio kwamba yani wako vibaya kivile, bali tu wameanza msimu vibaya. Kwa hiyo wanahitaji kurecover. Na ukiacha mechi ya mwisho, kuna mechi ambayo walicheza vizuri sana dhidi ya Singida Big Stars. Walicheza mechi ile ambayo walishinda 2-1. Walicheza mechi moja nzuri sana. Ile mechi wangeweza kushinda hata 3 au 4 hivi jinsi walivyocheza. Kwa hiyo watahitaji vile na watahitaji umakini sana kwenye safu ya ulinzi, kwa sababu makosa yoyote Yanga watakuwa pale kuyaadhibu.
Kinachotafuna sasa moja kwa moja Coastal Union ni kuwepo kwa wachezaji wengi wapya chini ya kocha Yusuf Chipo ama kukosa wachezaji ambao wana quality ile ambayo inahitajika kwenye ligi kuu.
Nafikiri kubadilisha sana kikosi nao ni tatizo, kwa sababu siamini hata wachezaji ambao waliondoka na waliokuwepo kwamba kuna gap kubwa sana. Yes, unaweza ukasema labda nani? America Azam.
Sopo.
Okay. Unaweza ukasema labda Abdul Selman Sopo. Magoli aliyofunga msimu uliopita hasa kwenye FA ni magoli mengi sana. Lakini wengine kwa kiasi fulani okay, Chambo pia aliondoka kwenda zake Dodoma, lakini bado wana wachezaji ambao kwa sababu kwa safu yao ya ushambuliaji msimu uliopita ilikuwa na Vincent Aboubakar, ilikuwa na Hamza na Sopo, wale watatu wa mbele. Wawili wamebaki, ameondoka mmoja. And then wamerejea wengine, Maji Mengi amerejea. Wamemsajili Maabad, of course anatakiwa naye kuseto kiasi fulani. Unaenda kwenye midfield wamempoteza Akpan pamoja na Pasco Kitenge. Kwa na Triple G, Triple G anafanya vizuri, ni mchezaji mzuri sana. Gustav bado yupo, Mtenje bado yupo. Kwa hiyo sio tatizo sana. Wamebaki na Miraji fullback ya kushoto. Emery anacheza vizuri kwenye fullback ya kulia so far. Labda kwenye safu yao ya ulinzi wa kati maybe kidogo pale ndio unaweza kusema kuna mashaka fulani. Lakini ukiona hapo tofauti, sio kwamba kuna utofauti ule mkubwa kivile. Kwa hiyo I don't know, maybe watakuja kukasa, kwa sababu hata msimu uliopita wenyewe raundi ya pili katika mechi kama 10 maybe 7 za mwisho ndo Coast walikuwa wa moto kweli kweli. Kwa hiyo huwezi jua, ndo raundi ya pili imetoka kuanza, inawezekana raundi hii ya pili wakarudi tena kwenye ubora wao.
Sawa, tulishuhudia wachezaji wawili ambao wote wana sifa za kuwa na kiungo, Feisal Salum pamoja na Stephane Aziz Ki walikuwa wakianza kwa pamoja, lakini sasa hivi tunashuhudia kocha akimwanzisha mmoja, mwingine akianzia benchi. Hii imekuwa faida kwa upande wa Young Africans kwa hizi mechi za karibuni kupata ushindi.
Nafikiri kuna muda inabidi ufanye hizo sacrifice. Yaani kama wachezaji wawili wenye quality ya hali ya juu lakini bado inakuwa ngumu kupata ubora wao kwa pamoja wakianza, inabidi kocha utafute namna, kwa sababu mwisho wa siku unachohitaji ni timu kupata matokeo mazuri, sio mchezaji fulani kuwepo uwanjani. Kocha anatakiwa utafute best squad, sio best players. Mara nyingi sio lazima sana wachezaji bora kutengeneza kikosi bora. Yaani unaweza ukawa na wachezaji wenye majina mazuri, wachezaji bora wengi, lakini ukiwaweka kwa pamoja inawezekana usipate kikosi bora. Kwa lazima uangalie kikosi bora kiko wapi, yaani mchezaji huyu ampe faida huyu na huyu na huyu, kila mchezaji anamcompliment mwenzake. Kwa kuna muda kocha lazima, yaani kuna muda inabidi ufanye maamuzi kwa manufaa ya timu na sio manufaa ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa na hilo ni kitu ambacho Nabi atakuwa alishakiona akaona okay, inawezekana huko kuendelea mbele wakacheza vizuri katika timu moja na ikawa kwa manufaa ya timu.
Kwa hiyo sasa hivi ndio inafaa zaidi.
Naona wanacheza pia vizuri. Kwa hiyo mi siku zote huwa naamini wachezaji wazuri wanaweza ukatafutia solution uwanjani. Sio rahisi lakini inawezekana, kwa sababu mimi naamini kwenye mpira wa miguu hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kila kitu kinawezekana. Sio rahisi lakini inabidi utafute suluhisho. Lakini kama suluhisho linakuwa pengine mmoja kwa nje mwingine akaanza, so be it, inabidi iwe hivyo, kwa sababu mwisho wa siku kocha ndo atakayeulizwa kuhusu matokeo. Kwa kama yeye kocha anaona kwamba timu yangu mimi itacheza vizuri na kupata matokeo mazuri mmoja wapo akianza bench, sawa. Siku akiona wote wawili wakianza kwa pamoja anapata matokeo mazuri, that's fine pia.
Sawa, tukiwa tunaenda kumaliza, kuna moja ya klipu ambayo imesambaa sana mitandaoni, kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime akiwa amemshika bega mchezaji wake na kumwambia, na nukuu maneno ambayo alikuwa anayazungumza, anamwambia kuwa serious, unataka hela au hutaki hela? Yaani kwa tafsiri ya haraka haraka, ukiwa na sifa za kocha, inapofika moment kama ile unamfuata mchezaji, unamshika bega na kumwambia unataka hela, hutaki hela, nini ambacho unakuwa unaenda kukijenga kwa mchezaji?
Kila kocha ana staili yake ya kumotivate wachezaji. Kuna kocha mwingine anaweza akamfuata mchezaji akamwambia, "Ah, wewe hauna kitu kabisa. Yaani hujui kabisa." Then yule mchezaji anakuwa anasema, "Nitakuonesha kocha mimi ni nani." Kumbe kocha anajua kabisa yule ni mchezaji mzuri, lakini anajua kwa jinsi alivyo, kwa sababu kocha sio tu kupanga koni, kutafuta mbinu au nini. Man management, lazima ujue wachezaji sifa zao. Wale wote wanakuja pale ni binadamu na kila mtu ana makuzi yake. Kwa ni lazima ujue kila mchezaji switch yake ni ipi, kitu gani anatakiwa nimwambie kwa wakati gani. Kwa lazima ujue wakati huu ni mzuri au sio mzuri, na nimwambie nini au kitu gani nisimwambie. Kwa kuna mchezaji mwingine anataka akosolewe, afu ili aseme nitakuonesha mimi ni nani. Kwa ile nitakuonesha sio utanikomoa mimi, si utanionyesha utaenda kufunga magoli matatu. Si nimepata mimi faida kocha. Kwa hiyo hata kama nenda yes kanionyeshe uwanjani. Mimi nitafurahia kwamba unaniumbua kwamba uliniambia mimi sijui kocha, nimeweka magoli matatu. Sawa, umeniumbua, timu yangu imepata matokeo mazuri. Sasa si fresh kabisa. Au wengine wanapenda kufatwa na ile kipelembo, bwana wewe unajua wewe ni mchezaji mzuri kuliko wachezaji wote. Yaani wewe ni mzuri kuliko wote katika ligi. Kwa hiyo mchezaji anajiona kocha wangu haniamini hivyo, anajiona mkubwa, anasema sasa ngoja nikathibitisha haya maneno ya kocha uwanjani. Kwa anaenda naye pia ana perform vizuri. Kwa kila mchezaji anakuwa na switch yake. Inawezekana mimi nikamwambia vile anasema huyu ngoja kwanza. Mtishie kwamba bwana hapa labda kuna bonus fulani kubwa mno, nenda uwanjani perform.
Nataka hela.
Kwa hiyo wajabili anaona kumbe kuna mzigo hapa, ngoja kwanza niende nikafanye kazi. Kwa hiyo tu anakuwa ni kama vile anakuwa anamboost tu. Anataka nini hapo. Kwa hiyo kuna style nyingi, nyingi tofauti tofauti, na kocha unatakiwa uwe careful. Kwa sababu mchezaji mwingine ukimwambia we hujui we, ndio umemmaliza. Anaona kocha wangu haniamini. Mwingine ukimwambia we unajua kuliko wote, ndo anabweteka, anajua na kocha sasa ananipenda. Kwa hiyo ni lazima ujue mchezaji huyu yukoje huyu. Anatakiwa aambiwe maneno gani, tena ni kwa wakati gani. Maana hata ya maneno ya kwamba bwana wewe hujui, sio kila muda utamwambia hivyo. Kuna muda unaweza kumwambia labda ana matatizo yake, ana injuries, ana nini, afu unamwambia wewe hujui. Hata kama anataka kukuprove wrong, ndo nazidi kumdidimiza. Kwa hiyo pia lazima uchague pia na nyakati sahihi. Ndio maana inakuwa very tough kumanage kundi la wachezaji 25 au 30. Alafu kila mtu ujue switch yake iko wapi ya kummotivate.
Oh, kazi kweli. Basi makocha mna kazi kubwa sana ya kufanya.
Kazi nzito sana. Mara nyingi ndio maana huwa nikiona makocha wanafukuzwa huwa najisikiaga vibaya sana, kwa sababu najua ni kazi ngumu kiasi gani. Mara nyingi sisi mashabiki wa mpira tunajua tu ni mbinu tu, naandaa wachezaji wako 11, lakini kuna na ushindi.
Na ushindi, yani na ushindi kila siku.
Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Yaani jinsi nitakavyo manage Juma tofauti nitakavyo manage Charles. Juma na makuzi yake, Charles na makuzi yake. Kuna mchezaji mwingine anahitaji uwe unamfuatilia, vipi unaendeleaje, uko vipi? Watu wanaweza wakasema, kocha sio kazi yako, mchezaji analipwa. Hapana. Mimi ninawahitaji wale wanipiganie uwanjani, nahitaji wakiingia pale waseme kocha, tunaenda kuvuja jasho kwa ajili yako.
Kama Argentina.
Yes, ni jinsi gani unavyokuwa una motivate. Yaani kuna mchezaji anajisikia raha, yani kesho kuja mazoezini na kesho kutwa na kesho anajisikia raha. Ni kwa sababu anajua anaenda kufanya kazi kwa kocha ambaye anamuelewa. Kwa wachezaji wawili wanaweza wakakaa wakasema, da, kocha mimi kaniambia nina ubonda, alafu mwenzake akamwambia, da, mimi kocha kaniambia sijui kabisa. Kwa wale wote wawili kila mtu ana makuzi yake. Mwingine ataingia atasema huyu kocha ananiona mimi sijui. Akinipa jezi tu atajuta. Hii jezi sitoiachia tena, nitaonesha bonge la kandanda. Mwingine mimi kocha ananikubali, mnangoja niende nimthibitishie hajafanya makosa kunikubali. Kwa hiyo yani ni lazima kocha ujue jinsi gani ya kucheza na akili za wachezaji, kitu ambacho it's very tough. Ingekuwa tu PlayStation hivi si unazichezesha unavyotaka, lakini wale ni binadamu wana makuzi tofauti. Huyu kakulia Mwanza, huyu Shinyanga, huyu Kigoma, huyu kakulia mazingira haya, huyu mazingira haya. Kwa hiyo lazima ujue yani jinsi gani ya kudeal na wachezaji.
Sawa. Hivi uliniambia kwamba Young Africans ndio na asilimia kubwa za ushindi?
Yeah, nilisema hivyo?
Au ulisemaje?
Mimi kiukweli kabla ya mechi huwa ninaogopa sana kusema nani anashinda mechi. Nimejifunza kwa miaka takriban 10 mpaka 15 kwenye football. Yaani kabla yoyote hajacheza kwangu mimi ni 50-50. And then mechi ikiwa inaendelea naweza nikasema okay, the way jinsi wanavyocheza wanaonekana ni better team kuliko ile nyingine. Bado unaweza ukawa timu bora uwanjani na ukapoteza mechi. Ndio mpira jinsi ulivyo.
Sawa. Mimi nikushukuru sana kocha George Ambangile.
Asante sana. Asante sana.
Msalimie wifi.
Bwana mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni George Ambangile. Nimezungumza naye hapo kuelekea mechi ya ligi kuu ya NBC Young Africans akimkaribisha Coastal Union. Ametuelezea hapo kwa mawanda mapana zaidi. Kama wewe ni mwanampira utakuwa umeelewa nini ambacho amekizungumza. Naitwa Latifa, mwenzangu ni Wivin Train Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tembelea maduka ya Vunja Bei, lakini pia Joshen Trader kwa ajili ya kujipatia vifaa bora vya ujenzi. Mpaka wakati mwingine tena.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow!